Ayuha almuslimina walmuslimati alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Mada ambayo nimepewa kuzungumza nanyi katika mchana wa leo ni kuhusiana na Qur'ani na jamii. Yaani vipi tunaweza kuishi na jamii kwa mujibu wa Qur'ani. Kwanza tunapaswa kufahamu kwamba Qur'ani ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu tulichoteremshiwa sisi wanadamu kwa lengo kubwa moja, kituongoze katika kuyaendea maisha yetu ya kila siku. Mwongozo ambao utatusaidia sisi kuishi vyema katika jamii ambayo tunaishi nayo, ili tupate salama katika maisha yetu ya hapa duniani, lakini salama pia katika maisha yetu ya akhera. Qur'ani inatoa mafundisho na maelekezo mbalimbali ya namna gani sisi kama wanadamu, hususan sisi wanawake, katika namna gani ya kuishi na jamii inayotuzunguka. Unapoizungumzia jamii, unazungumzia watu, unazungumzia hata viumbe wengine wasiokuwa watu, wakiwemo wanyama na hata mimea. Qur'ani imetoa maelekezo namna gani sisi kama wanawake wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla wake tuishi katika maisha haya. Sasa katika kueleza namna gani tuishi na jamii kwa mujibu wa Qur'ani, kutokana na muda nitagusa nukta kubwa tatu. Nukta ya kwanza nitagusia Qur'ani kama mwongozo wa maadili. Na nukta ya pili nitazungumzia Qur'ani namna inavyosisitiza haki na usawa. Na nukta ya tatu nitazungumzia namna Qur'ani inapozungumzia wajibu wetu katika kusaidiana. Tukianza na nukta ya kwanza, Qur'ani kama mwongozo wa maadili. Qur'ani imejaa aya mbalimbali ambazo zinatupa sisi kama Waislamu mwongozo wa namna gani ya kuishi katika kufata maadili yanayojenga utu na kuleta ustawi katika jamii kwa ajili ya maendeleo endelevu. Tukichukulia mfano wa aya chache tu zilizopo katika Suratul Hujurat, sura ya 49 kuanzia aya ya 11 mpaka aya ya 13, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha namna ya mahusiano baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao, na wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia, wala msivunjiane heshima, wala msiitane kwa majina ya kejeli. Ni uovu kutumia jina baya baada ya kwisha amini, na wasiotubu hao ndio wenye kudhulumu. Lakini katika aya 12 Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia, enyi mlioamini, jiepusheni na dhana nyingi, kwani baadhi ya dhana ni dhambi. Wala msipelelezane, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Je, yupo kati yenu anayependa kula nyama ya nduguye aliyekufa? Nafikiri hamlipendi hilo. Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba, mwenye kurehemu. Katika aya 13 Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke, na tumekujaalieni Kuwa ni mataifa na makabila ili mjuane. Hakika aliyemtukufu zaidi kati yenu kwa Mwenyezi Mungu ni huyo anayemcha zaidi katika nyinyi. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua na mwenye habari. Ukizitazama aya hizi tatu zinatuelekeza sisi kama Waislamu, kwanza kutodharauliana. Kutodharauliana kwa namna yoyote ile. Mwenye kipato asimdharau asiyekuwa na kipato, mwenye elimu kubwa asimdharau mwenye elimu ndogo. Uwe umemzidi mwenzio kwa namna yoyote, Uislamu unatukataza kudharauliana. Lakini pia tunakatazwa kuvunjiana heshima. Leo tukitazama katika jamii, changamoto hii ya neema ya mitandao ya kijamii imekuwa ni sababu ya Waislamu kuvunjiana heshima. Heshima ya mtu inavunjwa kwa dakika moja na inapotea kabisa. Hili ni kemeo kubwa kabisa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikemea. Lakini pia tumekataza kuitana majina mabaya na ya kejeli, na hili limekuwa ni tatizo kubwa katika jamii tulionayo. Leo hii watu wa dhehebu hili na dhehebu lile wanaitana kwa majina mabaya ya kukejeliana. Kila mmoja anajiona yeye ni bora kuliko mwingine, wakati hakuna bora kuliko mwingine. Madhali sote tumesema la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah, sote tuna nafasi moja mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini aya hizi vile vile zimekataza kudhaniana. Dhana ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikemea, kwa sababu dhana inaleta mambo mengine mengi baadaye. Hali kadhalika tumekatazwa kusengenyana, na huu ni mtihani mkubwa sana, hususan kwetu sisi wanawake. Hawakai wanawake wawili, basi kuna watatu hapo anatiwa katika hicho kikao. Ni katika jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikemea. Lakini mwisho Allah anatuonyesha haya mataifa na makabila Mwenyezi Mungu ameyaweka si kwa lengo jingine, ili tupate kujuana kwamba hawa ni kina nani na hawa ni kina nani, lakini hiyo isiwe ni sababu ya kubaguana sisi kwa sisi. Ukija katika nukta ya pili, Qur'ani inazungumzia haki na usawa. Qur'ani inasisitiza haki na usawa. Hakuna aliyependelewa mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Sote tuna wajibu unaoelekezwa ambao kila mmoja anapaswa kuwajibika kwa mwenzie. Hakuna mahala ambako mtu mmoja amefanywa yeye kuwa ni bora kuliko wengine. Mwenyezi Mungu ametuweka sote katika haki na usawa kabisa, na akaelekeza namna gani ambayo tunatakiwa tuishi katika namna ya hiyo. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 4, Surati Nisa, aya ya 135, enyi mlioamini, kuweni wasimamizi wa uadilifu, mashahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijapokuwa ni dhidi ya nafsi zenu wenyewe au wazazi wawili au jamaa zenu. Kwa Mwenyezi Mungu anatutaka tutende haki hata dhidi ya nafsi zetu sisi wenyewe, hata dhidi ya wazazi wetu wawili, hata dhidi ya jamaa zetu wa karibu. Uislamu unahimiza kila mmoja amtendee mwenzie kwa haki na usawa na uadilifu. Lakini nukta ya tatu ni wajibu wa kusaidiana. Uislamu umetutaka sisi kwa sisi tusaidiane, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwamba ametuumba na ametupa neema tofauti tofauti, hatufanani. Kila huyu amepewa cha juu, huyu amepewa cha chini, huyu amepewa mtihani huu na huyu amepewa mtihani huu. Kwa ukatutaka sisi kama Waislamu kuwa na utamaduni wa kusaidiana. Na mfano wa hilo ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza katika Surati al-Baqara sura ya 2 aya ya 177, na kutoa mali katika yale tunayoyapenda kwa jamaa na mayatima na maskini Na wasafiri na wenye kuomba na wale watumwa. Kwa hiyo Uislamu umetutaka tusaidiane sisi kwa sisi, mwenye nacho amsaidie yule asiyekuwa nacho, na wametajwa makundi ambayo yanajulikana kabisa katika jamii yanahitaji msaada, wakiwemo mayatima, wakiwemo maskini, wakiwemo wasafiri na wenye shida za aina mbalimbali. Uislamu unatutaka kuishi katika jamii kwa pamoja kama ndugu. Kinyume chake, ustawi wa jamii hauwezi kupatikana kama kila mmoja akijitazama yeye bila kuwaangalia watu wengine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.